Kingi. Tutam Kilifi South. Tutam, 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 tutam. Waenda mashinani kueneza injili ya tutam.
Tutam ya Yesu Kristo, angine kamwenziaze tutam ya Yesu Kristo kwa mala kulikwa ukala mkurima wa marabu lazima use chayu na njare.
Ya kwa huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kiza hizi propaganda. Hawa wenye makamera hapa hawa kuweza kupata title deed. Jamani.
Ng'aro huyo atakwambia hapa milioni 207 za kujenga landing site Kilifi.
Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kaloleni, kwa sababu wafisi
Watu wa Kilifi
kila siku Raila Amolo Odinga alisema tuwe na Baba Care.
Kina watu mabouncer bouncer. Anaenda hivi akiingia kama cha ODM. Nimeona hapo wameweka list. Wanasema ataeleza mwenyewe. Hiyo ni story ya Amason Jeffah Kingi.
Siri kubwa ni sisi sote tujiandikishe, tuchukue kura. Bila kura hauwezi kumweka yule mtu ambaye una haja naye. Sisi tuna azma yetu ya kwamba ifikapo 2032 pia sisi tuwe katika hali ya uongozi ndani ya nchi.
Wale ambao wamechukia William Ruto hawana shida na Ruto, wako na shida na sisi kwamba Ruto ametushika mkono. Ndiyo maana nataka niwaombe, vita hivi ni vyetu bwana. Kwanza, kama wewe uko Kilifi hii, hakikisha uko na kitambulisho kwanza. Pili, hakikisha umepata kura. Alafu tatu, tuende tukaeke signature ya kwamba kwa mara ya kwanza baada ya kukaa upinzani miaka mingi tuitimize ndoto ya Raila Odinga ya pia wapwani wakanyage serikali na wajisikie kama vile wale wengine wamejisikia kwa miaka mingi sana.
Hii ujeuri tunapewa na huyu jamaa kwanza, huyu mmoja huyu wa kwamba wana kura milioni 4. Hii Kilifi na Pwani nzima ikishikana ikiandikisha hizo kura zote, hata sisi hiyo milioni 4 tutafikisha, si ndio? Sasa wakiwa na milioni 4 na sisi tuna 4, tutakutana hapo katikati tuambie, haya, mlisema mna 4, sisi tumefikisha 4 na kama nyinyi na zaidi. Hiyo serikali tutaipanga ama tutaipanga?
Watu wakihesabiwa katika taifa hili, hata sisi tuhesabiwe. Jamani, mimi nawaambia, mimi ninayo nia siku moja kuwa rais. Nayo hiyo nia. Nayo. I am sure I am capable. Salim Mvurya is capable. Gideon Mungaro is capable. Abdulswamad is capable. Ken Chonga is capable. Paul Katana is capable. Tungule huyu pia yaweza, hata Mama Jigi yaweza. Ni kujipanga tu. Nataka niwaulize Kilifi South kwa heshima kubwa, mtatembea na sisi safari hii? Mtatembea sisi sawia sawia, sambamba sambamba, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya? Na nikimwona Ruto nimwambie Kilifi South inasema nini? Inasema nini? Nyosheni kwa mkono namna hii ndio nione, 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 nione. Nataka niwaambie mimi sitochoka. Mimi sitochoka. Mvurya hatochoka. Amason Kingi hatochoka. Mung'aro hatochoka. Tutatembelea ndugu zetu, mama zetu, dada zetu, ikibidi hata kijiji kwa kijiji, mpaka tujipange.
Kura ya Mpwani ifikapo Disemba imezidi, imekuwa nyingi, sisi tutaanza mdahalo tofauti hapa. Hii 2027, hii kiti ya deputy president tutaitafuta. Hatutangoja huko mbele. Manake kura zetu zitakuwa nyingi na zote zinaenda kwa Mheshimiwa Ruto. Unda kimala, kaunda kimala. Kitu ambacho sisi kama viongozi kinatubabaisha na kinatutia wasiwasi ni idadi ya kura za Pwani. Milioni 2 hakeye. Milioni ngahi? Mbiri hakeye. Hata kala huna muja yuno, huna muja na milioni 2. Kwa hivyo ajenda ya pili ni kuhakikisha kwamba kura ya Mpwani imetoka milioni 2 tumeisukuma mpaka milioni 4. Na inawezekana kwa sababu idadi ya watu hunayo. Ndio maana tunasema kwamba baada ya Ruto kuondoka 2032 kiti itakuwa wazi.
Na malani auze ya pwani.